Niwe tu mkweli. Hayo maswali ambayo unaniuliza, oh, kufanya hivi ni dhambi, kufanya hivi ni dhambi, ni maswali ya kitoto, alafu maswali ya kijinga. Mimi si nimekwambia kwamba kuwa na uhusiano mzuri na Roho Mtakatifu ana majibu ya maswali yote. Ina maana wewe uhusiano wako na Roho Mtakatifu ni wa mbali sana kiasi hicho. Mimi nilisema kitu chochote ambacho hakifai mbele za Mungu, utamsikia Roho Mtakatifu ndani yako anakuambia hiki sio sawa. Eh? Yaani wewe utoke huko kwenu huko Mtwara huko uje uniulize mimi mtu wa Dar es Salaam kwa habari ya dhambi fulani, wakati Roho Mtakatifu yuko huko huko, yuko mahali popote, muulize yeye. Yeye ndo anajibu la maswali yote. Hili ni dhambi, hili sio dhambi. Hili lifanye, hili usilifanye. Muulize yeye. Haya, mwingine swali lake, nitajuaje kwamba hii sauti ya Mungu? Nitajuaje kwamba huyu ni Roho Mtakatifu anasema na mimi? Naongea hapa kila siku. Soma neno la Mungu, kuwa mtu wa maombi, ishi maisha ya utakatifu, samehe wengine. Ukiyafanya hayo, ndio masikio yako yatakuwa na uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu. Huwezi kuisikia sauti ya Mungu wakati hauna uhusiano naye. Hata wewe mume wako au mke wako unaijua sauti yake kwa sababu mna mahusiano, mnazungumza kila siku. Kwa hiyo unaijua tu, hata akiwa nje unajua huyu ni wife, akiwa nje unajua huyu ni husband, kwa sababu mnazungumza kila siku. Wewe Mungu unazungumza naye Christmas mpaka Christmas, utaijuaje sauti yake? Hii Biblia unaisoma Christmas, ikija tena Christmas nyingine au Pasaka, utajueje sasa kwamba sauti yake inakuwa hivi, sauti yake inakuwa hivi? Lazima usome neno lake kila siku, kama unavyo swipe simu kila siku na swipe, haijawahi kupita siku huja swipe simu. Sasa ndio weka utaratibu pia katika Biblia, yani neno la Mungu, kama unavyofanya shwa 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 simu yako na Biblia ufanye kila siku. Si mbona vinafanana? Kwa hiyo utakuwa unajua huyu ni Mungu ameongea na mimi. Hii sauti, hii sauti ni ngeni. Ni akili zangu, akili zangu haziwezi kusema hivi. Ibilisi huyu. Ibilisi nyamaza, kwenda kuzimu katika jina la Yesu. Eh? Unapokuwa na uhusiano na Mungu, unaijua sauti yake bila hata kuuliza kwa mtu, unajua huyu ni Mungu. Lakini ukiwa mbali naye, huwezi kujua sauti yake. Sauti yake unaijua kwa kusoma neno lake. Unasoma neno lake kila siku. Kuwa mtu wa maombi, kubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Unasema sasa nifanyeje ili niwe na uhusiano na Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu hataki uchafu, acha uovu wote, uchafu uchafu huu. Ukishaacha na kuendelea sasa unasoma neno, ndio Roho Mtakatifu anakuja anakaa ndani yako. Kwa sababu miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kadri unavyoendelea kuwa na uhusiano naye Roho Mtakatifu, unavyoendelea kumsikiliza, ndivyo anazidi kukufunulia mambo ambayo ulikuwa huyajui. Unagundua, oh, kumbe nilikuwa nakosea nilipokuwa naenda hivi, nitakiwa niende hivi. Umenielewa?